A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi wa a'azzil mursalin. Sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasimi Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Taqabbalallahu siyamakum wa qiyamakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azipokee saumu zenu, apokee swala zenu kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, moja ya mambo ambayo tunatakiwa kuyapata katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni unyenyekevu, ni kupata utulivu ambao, unyenyekevu ambao tutasifika nao, kwa sababu ni moja, unyenyekevu ni moja ya sifa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazitaka kwa waumini. Anasema al-Imamu Sadiq alayhi salam, inna fi samai malakaini muwakkalaini bil ibad, hakika mbinguni kuna malaika wawili ambao wamepewa uwakala pekee kwa waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanawatizama tu waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman tawadaa rafa'ahu, atakayekuwa mnyenyekevu watamnyanyua mja huyo. Waman takabbara wadaahu, na atakayejikuza na kuleta kiburi, malaika hao watamshusha, malaika hao watamporomosha. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa watu kuwa wanyenyekevu. Huu unyenyekevu ni nini? Maulama wanasema at-tawadhu halatun fi nafsi yu'abbaru anhu bil khudu. Unyenyekevu ni hali inayopatikana katika nafsi ambayo wanaikusudia ni kwamba ni mwanadamu kuonekana mpole, mtulivu, mwenye kujishusha. Huu unyenyekevu ambao wanadamu wanatakiwa kuwa nao hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mambo anayoyataka kwa wanadamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan waweze kujifanyisha, waweze kuyafanya kwa unyenyekevu, waweze kujifanyisha ndani ya mambo hayo kwamba na wao ni wanyenyekevu, waweze kutafuta unyenyekevu wakiwa katika hali ya kuyafanya mambo hayo. Amirul Mu'minin alayhi salam yaqul, wa min dhalika ma harasa Allahu subhanahu wa ta'ala ibadahu almu'minin bis-salati waz-zakat wa mujahadati siyam taskinan li atrafihim takhshi'an li absarihim tadhlilan li nufusihim takhfifan liqulubihim. Katika mambo anayoyalinda Mwenyezi Mungu kwa waja wake wema, kwa waja wake waumini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanapokuwa kwenye swala, wanapokuwa wanatoa zaka, wanapokuwa katika saumu, ni mambo gani? Ni taskinan li atrafihim, ni utulivu wa mambo yanayowazunguka. Takhshi'an li absarihim, ni unyenyekevu wa macho yao, unyenyekevu wa wanayoyatizama. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan unatizama nini na unatizama kitu gani na kwa muda gani? Lakini pia tadhlilan linufusihim, wanapokuwa waja wa Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani ndani ya swala, wanapotoa zaka, wanapokuwa wamefunga, kuna kitu kinapatikana kwa wao kinachoitwa kuidhalilisha nafsi, kuishusha nafsi.
Kuto kujikuza. Lakini pia takhfifan liqulubihim, kulainisha nyoyo zao. Anapokuwepo mu'min ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, anasoma, yupo katika swala, yupo anatoa zaka, basi kuna vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavilinda visipotee. Katika vitu anavyolinda ni utulivu wa mambo yao wanayoyazunguka, lakini pia ni unyenyekevu wa macho yao usipotee, lakini pia ni kule kuishusha nafsi, sio kuikuza nafsi kwa watu. Mungu analinda nafsi yako ionekane ni nafsi ya kati kwa kati. Lakini pia ni utulivu na unyenyekevu na ulaini wa moyo. Katika miezi mingine, kutokana na maasi tunayafanya, kutokana na mambo tunayafanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara, kisha nyoyo zenu kutokana na maasi mnayoyafanya zinakuwa ni ngumu kama vile mawe. Lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu analinda ulaini wa moyo usije ukapotea, kwa sababu ni mwezi ambao hatumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja ya alama ambazo zinapatikana kwa mwenye unyenyekevu ni alama tatu. Alama ya kwanza ni an ya'rifa almar'u qadra nafsihi, ni mwanadamu kuitambua nafsi yake, kutambua thamani ya yeye ni nani. Akiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwanadamu anatambua kumbe mimi naweza kubadilika, kumbe mimi naweza kuwa mja mwema. Lakini pia fayunzilaha manzilataha biqalbin salim, anayeshusha nafsi yake mashukio ya kati na kati, mashukio yaliyo salama, mashukio ya moyo ulio na utulivu. Lakini pia la yuhibbu an yati ila ahadin illa ma yu'ta ilayhi, hapendi kumwendea mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa anakwenda na jambo ambalo yeye anapenda jambo lile aletewe yeye mwenyewe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin.